Sana.
Wananchi wa kijiji cha Wimba Mahango, kata ya Luiwa, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya, wamekosa mahali pa kuishi baada ya kukumbwa na mafuriko yaliyosababisha uharibifu wa mazao na kubomoa makazi yao. Ni kilio na majonzi kwa wananchi wa kijiji hiki cha Wimba Mahango baada ya kukumbwa na mafuriko usiku wa manane na hatimaye baadhi yao kujikuta hawana mahali pa kujihifadhi kutokana na maskani yao kusombwa na maji.
Haya maafa ya maji haya yamenifikia mimi saa 7 ya usiku. Saa 7 nilipokuwa natoka nje kuamka na kanyaga maji ndani ya nyumba. Ikabidi nianze nikatoka saa 7 hiyo ndio nikaanza kupambana nayo.
Tukaamka usiku tukashughulika kwa ajili ya tukio ile kwa ajili ya maji. Basi tukashinda, tukaamua kulala tena. Baadaye maji yakazidi kuongezeka tena. Ili tutoke tena. Tulipotoka tena tukaona tukio bado linakuwa gumu. Kwa tukaamua kuzibaziba maji. Hatimaye maji yanaingia ndani, mengine yanaelekea kwenye miji ya watu. Kwa hiyo hali halisi ndio hii.
Vyakula vimeathirika na shamba langu pale chini pale maji yamejaa mpaka sasa hivi yamejaa maji. Shamba la mahindi, la mpunga liko pembeni kule ndio kabisa hamna kitu.
Na mpaka saizi watu wameathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu mpaka saizi watu wako nje, wengine wako makanisani wameambiwa waende, wengine shuleni pale shule ya msingi Mango, wengine ndio hivyo. Yaani watu wako juu juu, watoto bado hata wengine shule hawajaenda.
Kuna wakina mama wawili ambao kwa kweli hali zao ni mbaya, nyumba zao zimebomolewa na tulikuwa mashuhuda. Huyu mama mwingine anauguza, ana mgonjwa, lakini yule mgonjwa amebebwa kwenye maji na amehifadhiwa tu kwenye nyumba ya mtu mwingine.
Kasim Mtale ni mwakilishi wa wananchi katika kata hii ya Luiwa. Amesema kuwa kutokea kwa mafuriko hayo ni pigo kubwa kwa wananchi anaowaongoza.
Mpaka sasa unapotuona tumetoka kwenye eneo la tukio, tumetembea kijiji kizima, tumeona kaya nyingi sana ambazo zimepata athari kwa kweli, na hatujui mpaka sasa tutafanyaje, lakini juhudi za ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya tumeziona, ndio tumeshirikiana nao tangu awali mpaka hivi sasa. Lakini si Mahango tu, kuna maeneo mengine yamepata matatizo. Kuna maeneo ya Malamba, daraja letu lilikuwa linatusaidia kuvuka wakulima kwenda mashambani na lenyewe limeshakatika.
Justina Bahati ni mama wa makamo, anaeleza kuwa anahitaji msaada mkubwa kutoka serikalini, kwani mpaka hapo hana uhakika wa kuiona kesho kutokana na chakula chake kusombwa na maji.
Kama nilivyokufa hivi na kukaa kwa waka nini, siwezi kukaa kabisa mpaka na saizi, siwezi kusema mingi baba, siwezi kusema mingi zaidi, yani wenyewe hivi baba.
Uongozi wa halmashauri ya Mbarali umefika katika eneo hili ambalo wananchi wake wamekumbwa na mafuriko hayo. Mganga Ngomuo ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mbarali. Hapa anabainisha mikakati ya serikali katika kuwasaidia waathirika hao wa mafuriko.
Wale ambao wana mahali pa kulala basi wapokee na watoto na wamama wengine basi. Na lingine ni kwamba hii wasitumie hii fursa sasa kuweza kwenda kwenye yale maeneo watu waliohama wakachukua mali ambazo bado vitu viko ndani. Watu walichokimbia usiku ni kujinusuru na maji. Kwa wengi wameshindwa kurudi kuchukua hata vitu viko ndani. Lakini hilo nilitoa pale kwenye kikao nilichoongea na wananchi pale. Tumeweka utaratibu wa utendaji wa vijiji na migambo kuhakikisha kwamba watu watakuwa kwenye usalama wa kutosha.
Bado hofu imetanda kwa wananchi wa kijiji hiki cha Mahango kufuatia mvua ambazo zinaendelea kunyesha hasa maeneo ya Uyole na maji yake kutiririka bonde la Mbarali.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.